Be the greatest. Legacy, legacy. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Got to be the greatest. I wanna leave a legacy.
Yo, wale wa boxing, ngumi, masumbwi. Ogopa mchezo mmoja kuwa na majina mengi sana. Sasa leo hii niko na legend wenu. Mimi naitwa Anselm Tryphon Ngaiza ama Sogi, na niko hapa kwa hisani kubwa sana ya Mart Super Brand Limited. Hawa ni watengenezaji wa kinywaji hiki hapa kinaitwa Tanzanite Premium Vodka, ambacho anaruhusiwa kunywa mtu yoyote, jinsia yoyote, umbile lolote, lakini sharti awe na miaka 18 au zaidi. Kingine kizuri ni kwamba kinywaji hiki kinatengenezwa bila sukari ya ziada na kinapatikana kokote kule Tanzania. Baada ya kazi tukutane. Kazi yetu wewe ni moja tu, kufurahia maisha yetu kwa kunywa Tanzanite Premium Vodka. Naitwa Sogi na hii ni channel ya Bongo Records. Karibuni kwenye The Legend TV Show.
Welcome to my
Sasa nimewambia leo ni siku ya watu wa masumbwi, ndondi, eh? Kipute, vitu vinapigwa kweli kweli. Sasa niko na mzee, yeye ana miaka 92. Huyu ni mzee ambaye maishani kwangu nimemfuatilia sana, lakini kama bahati leo kwa mara ya kwanza nakutana naye uso kwa uso na napata nafasi ya kufanya naye mahojiano. Kingine kizuri, huyu mzee bana hana watoto wengi hivyo, lakini watoto wake yoyote yule usimchokoze kwenye ngumi, hata yule wa kike, mambo yanaweza kawa ni mbaya upande wako. Huyu ni mzee wetu anaitwa Ally Matumla. Mzee Ally Matumla, yeye ni living legend, yani mkongwe anayeishi. Yeye amefanya mambo mengi sana kwenye boxing, na leo hii tupo Chamazi ambapo ni nyumbani kwake. Mzee wangu aone kukaribisha bwana.
Ah.
Utaniua. Nashukuru sana kupata hii nafasi mimi na wewe.
Asante.
Karibu sana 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 sana, nimefarijika binafsi.
Na mimi ninafurahi sana sana kupata hii nafasi vile vile, sababu kila mtu hapa alikuwa ananichallenge mwenzie, wewe unanichallenge mimi upate hiyo nafasi, na mimi na challenge wewe na mimi nipate hiyo nafasi.
Sawa sawa. Yeah. Safi sana. Kwa vijana wa sasa ambao labda ndio kwanza wana miaka yao 10, 7, hawajui historia ya mzee Ally Matumla na familia yake, kwa maneno machache, Ally Matumla ni nani?
Ally Matumla ndio kama Ally Matumla. Matumla ni kama baba, ambapo hawa vijana babu yao. Ndio maana hata jina hili halimwagiki ovyo ovyo, kila mtu anaitwa Matumla, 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 Matumla badala ya Ali. Alitakiwa aitwe fulani bini Ali.
Yani Rashidi Ali, Karimu Ali, lakini sasa Rashidi Matumla, Mbwana Matumla. Sasa jamani, hii hali vipi hapa?
Lakini sio mbaya kwa sababu majina yote ni ya kwangu, sio mbaya, ila tu labda kwa kukumbusha kidogo. Mimi hata wakati ninatembea naye watoto wangu hawa kuwatembeza katika kuangalia ngumi zinachezwaje, walikuwa bado wadogo sana. Watu wengine walikuwa wananicheka, huyu mbona mzee anataka kuwaumiza watoto bure tu. Lakini baadaye wao walishangaa, kila mtoto akifika miaka 7 tayari timu ya taifa. Mwisho wake anasema lo, kumbe mzee huyu alikuwa na maana yake. Kwa hiyo nilikuwa na maana ya hiyo, nilikuwa nasema kwa nini watu wengine wanafika timu ya taifa, watoto wangu kwa nini wasifike? Na kweli bahati nzuri mi timu ya taifa nilikuwa nachukua watoto 6, Hao wengine wote wanapigwa, lakini watoto wangu mimi tupu peke yake tu sita katika timu ya taifa.
Sasa.
Imekwenda wengine wakaanza kujiuzuru, oh, mimi kama akina Rashidi. Rashidi alijiuzuru mwenyewe, akaambiwa lete notisi, akatoa notisi kupeleka jeshini. Na Mbwana alijiuzuru mwenyewe kazini, akaambiwa lete notisi, akapeleka hela ya notisi, akaachiwa, akawa professional. Kwa hiyo ngumi watu wanaona kama masiara, lakini ngumi zinatakiwa vile vile kama mpira, unaanzia kabla bado mdogo,
Chini kabisa.
yaani hata ukilala usiku unaota unacheza,
Saka unalala na mwenzio tena ukiota unacheza si unampiga huko.
unakurupuka, kumbe niko kwenye kitanda hapa.
Kuna miaka ambayo mzee ulikuwa unafanya mazoezi ya alfajiri, asubuhi unakimbia na kina Rashidi bado ni watoto, wana miaka 10, wana miaka 7, unatoka Keko mpaka Kariakoo. Majirani na watu ambao walikuwa wanakuona njiani mnakimbia mnafanya yale mazoezi, walikuwa wanadhani labda hapa kuna ushirikina hapa, ama huyu mtu vipi? Wanakuwa unakimbia na watoto wakiwa na wadogo sana.
Wao walikuwa naona hivyo, lakini mimi sio kuwa ilikuwa kama mambo ya ushirikina. Mchezo wowote unatakiwa mazoezi. Bila mazoezi hufanyi kitu chochote. Watu wanasingizia fulani ana uchawi, anaweka madawa, sijui ndio maana anawapiga watu ama ndio maana anawakimbia watu kama wakimbiaji, kama anacheza mpira ndio maana ashikiki. Lakini sio mazoezi, kujituma. Kila kitu unaambiwa hapa, hata kwenye siku hizi hawafiki kitu. Hata kwenye redio wanasema siku hizi inatakiwa kujituma. Ukijituma na ukiwa na nia kusema mimi nataka kufanya kitu fulani, na utafanya. Lakini kama una moyo wako unapooza pooza, mara mimi nitanani hii tu, ama umeshinda mechi moja watu wanakusifia, basi wewe unatuna tuna, unajifanya wewe unajua, kumbe hujui kitu.
Sawa.
Kinachotakiwa kujiamini, na kuamini kile kitu unachokitaka, kuwa mimi lazima nikipate. Kwa nini wenzangu wamepata, mimi kwa nini sipate?
Una watoto wengi wamecheza professional. Nakumbuka mwaka 2006 ndio Rashidi alisema anastaafu, na ilikuwa ni baada ya kuwa amepigwa kwenye mkanda ambao alikuwa anaushikilia wa WBEU.
Ati
Umekuwa ni mzazi, umekuwa ni kocha wanao. Ukimwona huko jukwani pale unamfundisha mwanao yuko kwenye pambano, alafu naona anapigwa, wewe kama mzazi ulikuwa unaumia? Yani achana tu kama kocha, wewe kama mzazi ulikuwa unaumia kwa kiasi gani?
nilikuwa siumii kwa sababu unajua ni mchezo. Hata kama amepigwa wakati mwingine, iwe nani Mbwana, wakati mwingine alikuwa kuna mechi moja walikuwa wamemdhulumu Mbwana hapa, amacha hajapigwa, amacha mpaka ameacha amacha Tanzania hajapigwa kwa timu hapa za kwetu hapa. Haya professional wamemfanyia njama tu, na mtoto mmoja anakaa Kinondoni huku akataka kuleta fujo Mbwana, nikasema huu mchezo bwana, wewe usifikirie wewe wenzako unaposhinda wewe wenzako wanafurahi, hawafurahi. Lazima na wewe uone kuumia rohoni, lakini sio mpaka ulete fujo, haitakiwi. Huu ni mchezo bwana, umeingia kwenye mchezo. Na mimi nilikwisha sema mtu yoyote anayeingia kwenye ngumi sio acheze ngumi kwa ajili ya kukaba watu. Nikisikia hivyo mimi, nikisikia yeye amekamatwa yuko polisi, mimi siendi mpaka kesi yake anamaliza mwenyewe. Labda iwe bahati mbaya, mambo mengine kutafuta pesa huko sijui nini na nini, lakini kuhusu kupigana, kumnyang'anya mtu kwa sababu wewe unajua kupigana. Kwa hiyo watoto wangu mimi utakuta wote wamekuwa watulivu bila kuambiwa na mtu yoyote, lakini walinisikia mimi mwenyewe na namshukuru Mungu.
Zangu inaonyesha kwamba mzee Ally Matumla ana watoto Wanne wa kiume, mmoja wa kike kama sijakosea.
Wako wengi.
Wako wengi zaidi ya hawa.
Wanaume wako saba, walikuwa saba,
Wa kike wakiwa walikuwa saba, wengine bahati mbaya wameshafariki. Wa kike
wa kike mmoja, mwanamume mmoja.
oh. Na walioko hai sasa hivi hakuna wa kike.
Haya, ila na huyu hapa nilipata naye mtoto mmoja wa kiume, naye amefariki.
No, pole sana. Huyu wa kike kuna watu waliwahi kuniambia eti mtoto wa Ally Matumla wa kike naye anapigana ngumi.
Oh, walimchukua yeye, walimchukua kwa ajili za ngumi hiyo hiyo, walimchukua jeshini.
Alikuwa jeshini. Oh.
Tena walitakiwa waende wawili, mmoja akasema mimi nataka kuolewa, alikuwa na mchumba, akasema mimi sitaki kwenda kwenye kazi, nataka kuolewa.
Eh.
Naambia haya, kama unataka kuolewa, lakini mwenzake aliendelea na kazi mpaka alipofariki.
Oh. Sawa. Tunabakia hapo hapo. Kutokana na watoto ambao umewahi kuwa nao saba, inaonyesha pia Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia pia wajukuu kwa umri wako ulionao miaka 92. Una wajukuu ambao pia na wenyewe umefuata nyayo zako na wenyewe ni mabondia.
Mbona wengi tu wangekuwa wangefuatilia haswa, mbona wengi tu wangekuwa bado wanapiga watu tu, lakini wenyewe wameona haina haja huko kwa kulipopita wakina baba huko, hiyo na babu ndio shauri yao wenyewe, sisi ngoja tutafute kazi zingine.
Oh. Wakaona huko mambo ya kutoana manundu ya nini sisi bana. Bila shaka Mzee Ally Matumla unamfahamu bondia anaitwa Hassan Mwakinyo. Kaniambia bwana yeye ni kuonyesha hii video na usikilize anachosema.
Tumie fursa hii kukushukuru Mwenyezi Mungu na kukupongeza Brother Sogi kumpa nafasi mzee wetu kuonekana katika macho ya jamii na watu kujua mchango wake katika boxing. Kwangu mimi kuna maana kubwa sana kwenye boxing ya Tanzania ilipotoka mpaka ilipo, na kuna maana kubwa sana kuwa na watu kama wakina Matumla ambao kwa namna fulani waliweza kufanya vijana wengi sana kuitamani boxing kulingana na maboksa wakali na vipaji vikubwa vilivyokuwa katika familia yao kutokana na uanzilishi kutoka kwa wazee wao. Kwa big up sana, lakini pia niombe serikali kuona kama wanaweza kuweka namna ama mifumo rafiki ya kuweza kulinda heshima za wazee wetu kutoka walipotutoa mpaka kufanya sisi leo tuko hapa, ni kwa mchango wao pia kwa namna kubwa kiasi fulani. Yangu ni hayo tu, shout out bro. Na nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutia neno mbele ya interview ya mzee wangu hapo. Asante sana, ubarikiwe. One love.
Umemsikia Hassan Mwakinyo, una nini la kumwambia?
Mimi la kumwambia huyu, wakati mwingine watu wengine wanasema oh, ana matatizo sijui nini, lakini yeye anachokidai haki itendeke. Kama umesaini unataka kucheza ngumi za kulipa, umeambiwa wewe utalipa kiasi kadhaa, unachukua advance kiasi kadhaa, basi upewe zile, na inapomalizika pambano liishe. Lakini utakuta Mwakinyo wao wanamwambia oh, ana matatizo kwa sababu yeye wakati ya nani hii anagoma. Si anagoma, anawatetea haki za wanangumi. Yule anatetea haki za wanangumi. Ulaya hamna hiyo. Ulaya unamaliza pale pale. Kama mimi kwa mfano nilikuwa nimekwenda na Rashidi na Mbwana Italy. Italy kule Mbwana alitakiwa acheze na mtu, lakini Mataliano akasema huyu bwana akicheza huyu kaka yake akimuona ameshinda mdogo wake, kwa hiyo na atakuwa na advantage na yeye kusema na mimi nataka nishinde, kwa hiyo huyu hatumpi mechi. Sasa mwenyekiti wa ngumi wa WBU akasema haiwezekani, kwa sababu nyinyi mlikwisha sema hivi, leteni mabondia wawili na wote wamefanya mazoezi kufuatana na hela zao. Sasa kwa nini nyinyi msiwalipe hizo hela? Kwa hiyo Mbwana alilipwa hela zake, lakini wakasema basi tutampa sisi mwenye amacha. Basi yule mwenye amacha ni kama walimdhurubu, yani alipopigwa, akipigwa alichokipigwa kilikuwa balaa. Alafu unakuta Mbwana Rashidi naye Mwisho nani, raundi ya pili tu na yule jamaa na akaondoka.
Yeah.
Lakini wenzetu wale wao hawana hiana kusema hiyo siweke hiyo, mradi tumekwisha tolewa ya nini naweka weka. Walikuwa naweka kila wakati jinsi alivyokuwa na amecheza Mbwana na Rashidi na yule bingwa, kila akinania anaangushwa. Sisi tuko kwenye hoteli hapo tunaangalia
Kwenye TV na
kila nani tayari ana oh. Lakini hapa ingekuwa hapa petu ungesikia oh, haiwezekani bwana, hiyo kudhalilisha nchi. Kudhalilisha nchi vipi?
Mtu anadai haki yake.
Mtu anadai haki yake.
Sawa. Umeshakuwa na watoto ambao wamepigana kwa kiwango cha juu sana. Ni yupi kati yao ambaye amepigana kiwango cha juu zaidi ya wenzie?
Kati ya Mbwana na Rashidi wamepigana.
Mbwana na Rashidi.
Bila Haji angekwenda kuingia professional, labda naye tungeona ingekuwa vipi, maana ngumi za Haji naye zilikuwa aina nyingine.
Na ngumi zimenufaisha vipi familia yako?
Ngumi kwa mfano kama mimi kusema ule ukweli nanufaika, sababu kulikuwa na Mkwanda alikwenda Australia akapata kazi kule, alikuwa anapata pesa, naweza nikalipiwa 400,000 500,000. Yuko Karimu fanye ndio anayetuweka sasa nanufaika vibaya mno. Karimu na naletewa pesa nakula, alafu sasa yeye hana ubaguzi, ana mama yake mdogo hapa. Kama wangekuwa watoto wengine wangesema wangesema wewe ukitaka bwana rudia nyumbani huko huko, sisi tutakusaidia.
Wangembagua kwamba sio mama yetu.
Hiyo mambo ya kukaa huko na mkeo hiyo juu yake. Lakini yule anagawa pesa kule kule, za hapa za hapa za kule kule. Kwa hiyo nakula mara mbili, sikunufaika huko eh?
Kunufaika sana. Kunufaika sana. Sasa mzee Matumla, ni nini unachokiona kwenye boxing ya Tanzania hakiko sawa? Kama kingerekebishwa hicho tungeenda mbali zaidi.
Kitu cha boxing ya Tanzania, kwanza wale wa mapromota wamekuwa matapeli, hawataki kufanya ukweli. Pili, wachezaji wanageuza uganga ndio unayepiga ngumi, wakati sio. Utasikia fulani bwana, yule bwana huwezi kumwingia yule mpaka yule ana watu wake yule, ana waganga zake yule. Kumbe sio. Ngumi ni mazoezi, kukimbia ni mazoezi, mpira mazoezi. Bila kufanya mazoezi hizi vitu vyote hivi huwezi kwenda, utakwendaje? Bila mazoezi vitu vyote hivi wewe unalia uende mbele, utakwendaje mbele wakati wewe huna mazoezi? Wewe tengeneza hiyo dawa yako, nenda naye kaweke, ambie bwana, mimi leo nakuachia wewe, wewe usicheze tu, uone utakapoona cha mtema kuni pale utakufa kwenye ngumi. Hawa wakina Kiboya hao, wakati mwingine mimi nilikuwa nawapiga kibao hao. Watu wanasema unawaonea, kumbe sio. Anakuja amefanya vibaya na anarudi kwenye ulingo, naambia umefanya nini sasa? Umefanya nini sasa wewe? Fanya ukweli. Basi akiingia ni hatari.
Baada ya kuwa ametoka kwenye kuonywa. Lakini
Hakuna kitu kisichokuwa na nguvu yake. Mtu lazima mtu umweleze kitu aelewe, lakini kuna mtu mwingine ukimwambia unamwambia Mi siwezi kwenda tena bwana, hii ngumi gani hizi za kupigana hata kapukapu za hivi hivi tu. Lakini hawakukasirika, wao wameendelea tu mpaka walivyojiuzuru ngumi.
Sawa. Hivi kwa nini inatajwa kuwa Keko, Mburahati, Magomeni, Mabibo, Tandale panatajwa kama kiini cha mchezo wa ngumi Dar es Salaam?
Ehe. Dar es Salaam ndiko kulioleta ubingwa wa duniani. Dar es Salaam ndio kulioleta ubingwa wa Afrika, na hao si wengine, ni hawa hawa wanangu, ni hawa hawa wanangu. Ubingwa wa Afrika wameleta Dar es Salaam wakina Rashid, ndio kwanza kabisa mpaka anajiuzuru jeshi kuingia ngumi za kulipwa, watu walikuwa wanamcheka, wewe bwana, wewe uta nani sasa, ukiumia huko ukishatoka jicho pengine utakuwa unaona nini? Sema si mimi mwenyewe nimeamua, mimi mwenyewe nimeamua, kwa hiyo niache tu. Kama ingekuwa haikuingia moyoni mwangu hapo ndio nani, lakini hiyo nimeamua mimi mwenyewe. Kwa hiyo ubingwa wa dunia umeletwa na wakina Rashidi kwanza kabisa, yani kwanza kabisa wameleta wakina Rashidi ubingwa wa dunia.
Sawa sawa sawa, hili ni swali langu la mwisho kwa sasa hivi, japo bado tunaendelea. Inasemekana kama Mzee Ally Matumla amesaidia sio tu watoto wake na watoto wengine wengi waliokuwa wanafanya boxing kupata nafasi za kazi jeshini.
Wengi tu.
Ulikuwa unafanya fanyaje na hao uliowasaidia huwa wanakukumbuka hata kwa Simba, si hata kwa chochote?
Kunikumbuka hawanikumbuki. Unajua hii inatakiwa roho ya mtu, na wewe huwezi kumdai mtu kama kulikuwa deni. Yeye mwenyewe asipokumbuka basi acha tu. Kama bado anaendelea kazi na wewe hakukumbuki, anajua Mungu mwenyewe. Ndio.
Jamani, maswali na majibu na mzee wetu Ally Matumla yamekomea hapo. Tutarejea tena baada ya muda kwa ajili ya vipengele vingine. Mimi naitwa Sogi, lakini niko na Tanzanite Premium Vodka. Hii hapa inatengenezwa na Mati Super Brands Limited kutoka Manyara, Kutoka Manyara Tanzania, pale Babati. Jamani, hiki ni kinywaji ambacho mimi kila siku jioni huwa nahakikisha na marafiki wawili au watatu tukijadili mengi ya wazee wetu tukiwa pamoja. Wazee wamefanya vitu vingi sana. Kuna time tunajifunza kwao na kuna time wengine tunatamani kuwa kama wao, kusaidia wengine kama ambavyo mzee Ally Matumla amesaidia sio tu wanaye, lakini hata watu baki. Wewe umemsaidia nani leo hii? Mimi nakusaidia kwa sasa hivi. Katafute Tanzanite Premium Vodka. Mimi narudi.
Welcome to
Hey, tumerudi tukiwa na Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Sogi, ni The Legend TV Show ambayo inaonekana kupitia YouTube channel ya Bongo Records, na please mwambie na mwenzio afanye kusubscribe kwa sababu wako ma legend wengi sana ambao wafahamu na tunakusogezea karibu kabisa. Tuko kwenye hii segment ama kipengele tunachokiita yes or no, ndio au hapana. Mzee wetu Ally Matumla, hii nyumba umejengewa na mwanao Karim Matumla.
Hii nimejenga mwenyewe.
Kwa hiyo ni hapana kwenye swali langu. Okay. Kina Rashidi wakati ni watoto walipokuwa akikosea, wao ulikuwa wachapi kwa fimbo, ulikuwa unawachapa kwa ngumi, ndio au hapana?
Ndio nilikuwa napiga kwa ngumi. Ndio.
Unajutia wanaokuwa mabondia?
Hapana.
Hakuna vyuo vinavyofundisha ngumi Tanzania hii.
Hamna.
Hujasomea ukocha wa ngumi, lakini wewe ni kocha wa ngumi uliowapa mafanikio mabondia wengi Tanzania.
Wengine wanafanya kazi majeshini, yuko polisi wapi.
Sawa.
Welcome to
World.
Jamani, tunaelekea ukingoni, ukingoni, lakini sio ukingo sana. Bado tupo. Mimi naitwa Sogi, The Legend TV Show, nikiwa na Tanzanite Premium Vodka, lakini na mzee wangu hapa Ally Matumla. Ashtuki huyu hata ukimtishia ngumi. Mzee, kuna watu kwenye jamii yetu wanafanya vitu chanya sana, vitu vizuri sana, sio labda kwetu sisi tu, labda kwa nchi kama nchi. Ni mtu gani ambaye unatamani umpe maua yake, awe yuko hai au ametangulia mbele yake?
Unatakiwa mtaja mtu mmoja.
Hata wawili, ni wewe tu.
Mi naona kati ya Magufuli pamoja na mama wako katika rohoni mwangu.
Unaweza ukatuelezea kidogo ni kwa nini?
Naeleza kwa sababu gani? Magufuli yeye hakuchukia vijana hawa wanaitwa nani, mamachinga, hakuchukia, amependa sana wale waheshimiwe kama wanavyoheshimiwa watu wengine.
Machinga, bodaboda,
Sasa utakuta na mama naye anafata nyayo zile zile. Kwa hiyo mimi hapo ndio maana nimechagua watu wawili hao, inakuwa roho yangu nyeupe kabisa kabisa kabisa. Kati ya mama kwanza Magufuli, pili alipokufa Magufuli, mama anaendeleza yale yale, inakuwa kama imekuwa roho moja.
Kwamba wanaheshimu hata sekta ambazo sio rasmi. Sawa sawa.
Welcome to
Tuko mwishoni sasa na mzee wetu Ally Matumla. Tumepiga stori nyingi mengi sana, tumeyajua mengine ambayo mimi binafsi nilikuwa siyajui. Sasa nahitaji kusikia neno lako la mwisho ni lipi, kwa yoyote yule.
Neno langu la mwisho yatakuwa mengi kidogo. Kwa sababu gani? Nchi yetu hii hasa katika michezo, mtu amefanya vibaya anapewa kuwa yeye ndiyo mshindi, wakati yeye hawaelewi kama yule mtu anamremaza. Kumremaza mtu ndio kama hivyo, mtu unampa kitu ambapo sio chake, yeye anajidai huko mbele kusema mimi ndio nimefanya vizuri, wakati watu wengine wengi wanasema kitu cha kufanyiwa sio kitu kizuri. Ina maana watu wengine pia hawakuridhika hicho.
Sawa sawa.
Kinachotakiwa marefari naye wao wanakwenda vizuri, mapromota naye wao wanakwenda vizuri. Kama nyie hapo mmenifuata mimi hapa mara chungu nzima, mimi nimefuatwa, lakini sijapata hata sukari kijiko kimoja, lakini nyinyi mmeonyesha mfano mkubwa sana, na ndivyo inavyotakiwa. Mtu unayemfuata yule inatakiwa umpe nguvu na yeye aongee kwa yale yote yanayomuumiza rohoni.
Jamani, huyu mzee hata ningehojiana naye mwaka mzima bado nisingemaliza. Amepitia mengi sana, kama nilivyokuambia, na miaka 92. Kwa hiyo kayaona mengi sana kwenye ndondi, amekaa muda mrefu sana, kapigana enzi za wakoloni. Huyu mzee kafundisha watu wengi, wakiwemo wanaye na wengine ambao sio wanaye. Sasa hivi kapumzika nyumbani kwake, ni mstaafu. Anaendelea kufurahia matunda ya kile alichokifanya zamani kupitia wanaye. Basi tumekuja hapa kumpa maua yake, anaitwa Mzee Ally Matumla. Mimi naitwa Sogi kwa niaba ya Tanzanite Premium Vodka, mpaka wakati ujao, bye bye.
Welcome to.
World.